Kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Utalii imeamua kuja yenyewe kujionea miundombinu ambayo inatekelezwa na Wizara ya Maliasili kwa fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli tunaipongeza Wizara ya Maliasili kwa kazi kubwa ambayo inaendelea kufanya katika kuboresha miundombinu. Tumeweza kupanda mlima kirahisi kabisa baada ya maeneo mengi kuwa yamekwisha jengwa, na kama kamati imeona yale ambayo ilisomewa bungeni imekuja kujiridhisha. Kwa kweli tunaishukuru serikali, tunamshukuru Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuipa fedha Wizara ya Maliasili. Kwa kweli inafanya kazi kubwa sana. Si jambo jepesi kufika hapa, lakini kutokana na kazi iliyofanywa kubwa imetuiwa rahisi sana kufika katika eneo hili. Hata eneo lile la moto tumekuta moto umedhibitiwa. Sasa hivi eneo la Kilimanjaro ni salama sana. Kwa maana hiyo, wageni ambao walikuwa wanafikiria kuja wanaweza wakaendelea kuja kwa sababu eneo ni zuri.
Nipende kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jinsi ambavyo ameweza kuona umuhimu wa sekta hii ya utalii. Leo tumekuja na kamati ya ardhi, maliasili na utalii, na kamati hii imekuja kuona utekelezaji wa miradi inayotokana na Uviko 19. Na mlima Kilimanjaro ikiwemo hifadhi yenyewe ni moja ya hifadhi ambayo ilipata fedha hizi. Leo walikuwa wanakagua njia za uokozi ambazo pale ambapo mgeni anapokuwa amepata tatizo, basi inakuwa ni rahisi kumwokoa na kumpeleka katika sehemu ambayo ni salama zaidi, na anaweza kupata hali ya hewa nzuri na pengine kurudisha hali yake ya kawaida. Kwa hiyo njia hizi ni njia ambazo mwanzoni zilikuwa zinaleta usumbufu sana na ilikuwa inapelekea hata wale wageni wanapoteza maisha. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu huu, na hata wageni sasa wanaona ni faraja kwao kwamba hata watakapokutana na tatizo basi wanaweza wakaokolewa maisha yao na wakaendelea na maisha yao ya kila siku.
Tunashukuru kwamba kupitia fedha za Uviko ambazo zilitolewa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, miundombinu ilikuwepo lakini ilikuwa ni hafifu. Kwa kupitia fedha hizi tumeendelea kuboresha hii miundombinu, barabara moja ambayo wameipita waheshimiwa wabunge wa kamati ambayo ni ya uokozi, lakini pia tumejenga na vituo mbalimbali vikiwemo vile vya uokozi, hii tunaita helipads, ambazo helikopta inaweza ikafika na kuweza kuja kutoa huduma ya dharura ili kuweza kuwaokoa wale ambao wanapata magonjwa mlimani na hatimaye kuweza kuokoa maisha. Kwa hiyo nitoe rai tu kwa watalii wote wa ndani na wa nje kwamba sasa hivi shughuli katika mlima Kilimanjaro zimeboreshwa. Kwa hiyo wale wote ambao wanaweza kupata changamoto wakiwa kwenye shughuli zao za kupanda mlima, huduma ya uokozi iko imara na watapata huduma ya uokozi kwa haraka.